Silielewi. Kwanza kuna ile yani kama unashtuka hivi, inaitwaje ile?
Ile ndio pozi la kwangu mimi hilo. Binadamu tunaundwa, kila mtu ana staili yake bana. Kwa mimi katika kipaji changu yeye inakuwaga inatokeaga tu automatic, afu najikuta kama ndio imekaa hivyo hivyo.
Hivi 77 hii unaionaje mwanangu?
Na macho. Na kama ilivyo, ngoja kwanza 777 naona kidogo kuna mabadiliko makubwa kwa sababu wasanii tayari wana sehemu yao ambao wanakutana na wananchi wetu, mashabiki wetu wanakuja kwa ajili yetu pia, na wanakuta kuna product ambazo wasanii wameziandaa pia, ni kitu kizuri.
Unancho?
Kwa hiyo mimi naiona iko poa tofauti na hizo nyingine. Kwa kuna kitu kingine
Bana, mashabiki umewapokeaje kwanza ule unaonaje ile hali ya mashabiki tofauti na unavyokuwa unatoa kazi, hujawahi kukutana nao hivi yani kwamba umekuja tu kwamba umetokeza tu afu unawakuta?
kwa hii leo 77 kweli naona na nilivyo nazidi kuwa mkubwa kwa sababu wengi walijaribu kujia na mimi na picha nimepiga nyingi sana mpaka hivi ninavyokuambia nimechoka. Unajua nikienda kulala nitabaki hivi kwa sababu kila nikipiga picha ngo natabasamu. Ushaelewa? Kwa hiyo naona ni kitu kikubwa ambacho nakifanya kwa washabiki wangu wa Tanzania, na walisha nyama nzuri, na walisha chakula kizuri na wanashiba vile ninavyotaka mimi. Kuliko ni movie yangu ambayo nimeiandaa na inatoka tarehe 13 ya mwezi huu. Nafikiri ni Jumatatu ijayo. Kwa sababu unajua watu walikuwa na shauku kubwa, ilikuwa itoke tarehe 6, lakini tarehe 6 bado ikawa haijatoka kwa sababu tulikuwa tuna maandalizi ya 77, tukasema ngoja kwanza watu watulie. Ilikuwa tarehe 29 nafikiri watu wanaenda shule, tarehe 6 tukatoa wakwe, lakini Jumatatu hii I promise my man. Yani ni kubwa kuliko ndio inakuwepo mtaani.
Jumatatu.
Jumatatu hii.
Tutegemee nini?
Hatutegemei vitu tofauti kwa sababu hata ukiangalia zile teaser unaona kuna utofauti, sio akina Tini wale wanaochezaga vile yani. Yani kuna kama uzungu mle ndani, yani makolokolo mengi yani nizungumze.
Ulipata ugumu gani kuitengeneza?
Kuna zile sehemu za kucheza mara mbili, kuna sehemu zile ambazo mtu anatakiwa kutokea, yani unajua ilikuwa tofauti na vile ambavyo tunavyofanyaga kila siku zile action cut.
Zungumza hasa hicho kitu. Hicho ilikuwaje una experience yako?
Unajua kama zile za kuna kibakuli kinatembea chenyewe sijui unajua kwenye hiyo kitu, kwenye hiyo movie. Kwa hiyo vile vitu vilikuwa vigumu, tunafanyaje hicho kibakuli kitembee chenyewe? Lakini kulikuwa na madirector ndugu yangu Asamu Mtinda akafanya vitu na kweli goma likatokea vile vile tulivyokuwa tunataka sisi. Ugumu ulikuwepo ni
Wazo lilikujaje?
wazo katika kusoma soma tu vitabu vya hadithi. Ndio tukasema kumbe hichi kitu kinawezekana, kwa nini tusikifanye? Basi ndio mimi akili ikaja nikaandika hicho kitu, ndio ikatokea kubwa kuliko ile pale.
Na wewe tumekuzoea kwenye comedy na nini, lakini wazo la sinema kama hii hapa kila mtu akawa anajiuliza, da, Tini alikuwa anawaza nini?
Nilikuwa nawaza tu watu wanipokea tofauti. Na unajua kila siku ili uweze kukua katika sanaa yako lazima uwe mbunifu. Yani kikija kitu kisiwe kama kile kile, yani kiwe kipya mtu. Yani kama sasa hivi vile ninavyoposti kitu alafu watu wananiambia da mwanangu kubwa kuliko lini, yani unajua zile mpaka bwana yani sasa sijui. Yani niseme sijui itakuwaje sasa ikitoka yani. Kwa sababu sasa hivi tu iko hivyo. Ila nawaambia tuwategemee kitu kikubwa sana. Kikubwa sana. Yani mle mzee nimevunja.
Kuliko kwenye maombi.
Kwenye maombi bwana.
Ni historia kweli ile.
Ipi hiyo kwenye maombi ipi?
Ile umemleta mchungaji kuombea, alafu bana jini lilikuwa baba.
Ile Songo Mbingo pia niliandika mimi nikiwa na ndugu yangu Tula.
Ilikuwaje ukapata wazo lile?
Unajua kila siku unapokuwa na njaa ndio jinsi unavyojua jinsi ya kutafuta chakula. Kwa mimi kila siku nikiamka na mawazo mapya.
Wewe ukupata tabu ya kutengeneza ile.
Ile sikupata tabu kama kubwa kuliko.
Kwa sababu ile inachekesha sana, watu wengi wakiangalia nikiozungumza nao wanacheka sana. Kwa upande wenu ilikuwaje wakati wa kutengeneza?
Sisi tukitengeneza waga tunacheka. Yaani kitu tukishaanza kucheka sisi tunajua hicho pia kitakuwa kikubwa. Alafu kingine pia sisi wenyewe kwa wenyewe hatuzoeani. Kwa sababu tunakutana tayari location. Huyu ana mawazo yake kichwani na mimi na mawazo yangu kichwani. Kwa hiyo tunavyoanza ile scene mimi akinipiga kitu unaona jamaa sasa mbona tujaambiana mzee nyuma ya kamera unajua. Oh mwanangu nyuma ya kamera nina siri yangu. Kwa hiyo kuna mtindo wa kuwaiana sometime yani kama unaweza ukasema kitu hapa da hapo juu ikiwa hivi 1 2 3. Ukiingia kwenye set wewe kabla hujakisema ambacho unatakiwa ukisema mwenzako kashakiwahi kusema. Kwa Kwa hiyo wakati mwingine tunakuwa na siri zetu tu ile. Tushaijua story. Kwa hiyo ukiingia ndani mle unafyatua kigongo chako kimoja, mtu anastuka, tunacheka, kimaliza tunaendelea mbele.
Uhusiano wako na Rich Mavoko ukoje?
Ni mdogo wangu wa mwisho kabisa kwa upande Ni mdogo wangu kabisa watoka nitoke kwa upande wa mama.
Ukoje? Yani ukoje? Zungumza status yake ya muziki. Una boost babu?
Na mimi kuhusiana na muziki wake sitaki kuzungumza. Wewe unaongea na Tini, ongea na Tini. Yeah.
Mzee wa Mikito Nunu.